Unayekwenda kusema nasi, ukanitumie kama chombo, na kwa utukufu wake Mungu Baba, jina lako Bwana likatukuzwe katika kipindi hiki Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wafu chini ya mkono wako, na wote tuseme amen. Haleluya. Shangilie Bwana kukaa katika kiti chako cha uwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu amekuwa mwaminifu na anaendelea kuwa mwaminifu, maana yeye ni mwaminifu wa kuaminika na wa kuaminiwa. Yaani uaminifu wake umebeba kuaminiwa ndani yake. Kwa hiyo tunambariki kwa ajili ya siku ya leo, ambaye ni kwa uaminifu wake ametutunza akatupa kuiona, na sasa pia bado tunaendelea, tuko hemani mwake. Mungu akubariki ambaye uliyeweza kuacha kitanda kwa baridi hii na mvua ukaja. Mungu akubariki sana kwa kumpenda Mungu. Ni kiwango cha kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaahirisha. Naomba uzime. Kuna wengine wanaahirisha, lakini Mungu akubariki wewe ambaye hukumwahirisha Mungu hata pamoja na hali ilivyokuwa inasema tofauti. Amen. Basi tunaendelea na somo letu. Ninambariki Mungu sana katika siku ya leo. Laiti kila mmoja angejua kilichoendelea katika nyumba yake tangu asubuhi. Lakini wacha nikupe kidogo kile ambacho Bwana ameweza kufanya kwetu. Tumekaa katika maombi hapa asubuhi, tumekuwa na ibada ambayo ni nzuri, ambayo Bwana alijihudhurisha kwa uweza wake. Niliona malaika akiwa anazunguka sana hapa na anacheza, na ile kasi alienda nayo na alivyokuwa anapinduka pinduka hapa, mimi nikaa sielewi ni nini. Sasa nikauliza ni nini, akasema ninaandaa njia ya Bwana, ninaandaa njia ya Bwana. Basi nikasema Bwana na ukaonekane katika utukufu wako siku ya leo. Nimepita, ameenda hivyo, amerudi, ameenda. Alikuwa anaenda kwa staili yake, wana staili zao. Amepita kwa staili yake na mbawa zake nyeupe na rangi ya gold. Lakini baadaye wakati ibada inaendelea sasa, tuko kwenye Sunday school. No, kabla tujaingia, tukiwa bado ndio tuko kwenye maombi hapo, ndio nikaona Bwana ameshuka na kiti chake amekaa hapo na wanaoambatana naye. Leo amekuja akiwa amevaa gold tupu. Yaani kila kitu kilikuwa ni rangi ya dhahabu. Kila kitu kilikuwa ni dhahabu. Na malaika sasa hao wa pili waliokuwa wanacheza hapo walikuwa ni dhahabu. Wamevaa dhahabu, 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 dhahabu. Lakini pia nikawa sijaelewa pia ni nini alichokuwa ametaka kufanya, ila baadaye ndiposa nilichukuliwa kama vile nimechukuliwa, sio usingizi, lakini nilichukuliwa kwenye maono. Lakini nikajiona ni mimi nimesimama, nimevaa nguo ilikuwa ni nzuri, ni nguo ya maua maua, ina rangi ya orange orange kama aliyovaa huyu dada hapa. Lakini nilikuwa nimesimama hivi. Yaani mshaona wale wasichana wanakuaga kwenye mambo ya fashion show sijui ni hizo, wanavyoenda wakisimama hivi. Kwa hiyo nikajiona ni mimi, lakini mwembamba, nimeenda nimesimama hivi. Alafu ile picha ilikuwa inaenda sasa ikijiondoa, ni kama vile magamba yanaondolewa. Ile picha ikawa inaenda kama magamba yanaondolewa, magamba yameenda akiondolewa. Sasa ikatoka ile rangi ilikuwa imekaa kama hivyo, nguo ya huyo dada ina nini, maua maua na nini, nikaona ile maua yameondoka, ikabaki rangi hiyo hiyo ya orange, lakini kama vile ina vitu vitu kidogo. Nikaona kama baadaye tena imeondoka, ni mimi naonekana. Baadaye ikaenda tena naonekana, yani ni kama vile sijaelewa nini kinaendelea, lakini naona tu kuna vap vap na inatokea tena na ni kama chenga chenga sasa zinaonekana, mara vap vap ikawa sasa ni rangi tu ya orange. Vap vap ikaanza kubadilika tena ikaja kuwa rangi ya beige. Rangi ya beige kama hicho kikapu, sio hicho kikapu, lakini rangi ya beige imefanana kama cream cream kidogo hivyo, inakuja kama rangi ya maziwa maziwa wanasema. Vap, mara naona tena vap tena ikaja mpaka ikaja nyeupe pia. Baadaye yani ndio hiyo ilikuja ya mwisho kwamba sasa nimevaa nguo nyeupe, yani nyeupe, ukisikia nyeupe ni nyeupe. Nyeupe. Yani ile nguo nyeupe ndio ilienda nikapotelea ndani ya weupe. Kwa hiyo ikabakia ni kama vile mshaona, kama vile ukuta mweupe alafu na nguo nyeupe, sasa huonekani tena, ni kila kitu kinaonekana nyeupe. Nikamuuliza Bwana ni nini hiki? Lakini ndicho ambacho Bwana amefanya kwetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ameenda kuvua yale magamba na vile vitu ambavyo tumefundishwa habari ya sita sita, vitu ambavyo vimekuwa vikituzuia. Kulikuwa na udunia. Si nilitokea mwanzo nimesimama hivi. Kuna mambo mengi tu, kuna hatua nyingi, sitaki kusema sana, nitaanza kufundisha kuhusu hiyo. Na siku hapa kufundisha. Nimesema tu nikwambie tu kwa sehemu kile.
Kile ambacho kimefanyika kwetu leo. Bwana ametuhudumia kwa namna ya tofauti sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunambariki Mungu kwa ajili ya hilo, na sifa na utukufu akachukue yeye anayestahili. Amen. Haleluya. Basi tunaenda, niingie tu kwenye somo moja kwa moja. Tunaingia katika somo letu ambalo tunaenda nalo la kumiliki malango ya adui. Jinsi ya kumiliki malango ya adui. Tena leo pia nitasema kwa kifupi tu, kwa sababu naweka tu utangulizi katika eneo hili ama hatua hii tunaokwenda kujifunza sasa. Tulimaliza kile kipengele cha kutokuamini. Tunakumbuka tuko katika kipengele kimoja kinachosema ni adui yangu ni nani. Na tulimwona adui yangu ni kutokuelewa. Tukaja tukamwona adui yangu ni ushirika wangu na Mungu. Kwanza tuliona ushirika wangu na Mungu, alafu ushirika wangu na ndugu. Alafu tukaja tukaingia kwenye adui yangu namba 3 alikuwa ni kutokuamini, ambaye ndio tulimaliza Jumapili iliyopita. Kwa hiyo tunaenda kuingia kwa adui yangu namba 4 ni nani? Amina. Adui yangu namba 4 ni nani? Somo hili naamini kabisa kwamba Mungu anatuvusha pia hatua moja na hatua nyingine hadi aweze kutufikisha. Kuna mahali Mungu anatupeleka na kwa utukufu wake tunaamini kabisa tutafika sote salama. Amina. Basi adui yangu wa nne ni nani? Adui yangu wa nne ni nani? Kwa hiyo tunamuona kwamba adui yangu wa nne ni imani. Adui yangu wa nne ni imani. Ambapo mtu utajiuliza, imani inakuwaje tena adui yangu? Na imani ndiyo haswa haswa msingi ambaye inatakiwa kanisa linatakiwa lisimame kwa imani. Imani anaweza kawa adui yangu kutokana na mimi mwenyewe nitakavyokuwa ninamjua huyo imani ama ninavyomchukulia imani. Tukiangalia tunaona, ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania, sura ile ya 11 mstari wa kwanza inazungumza habari ya imani kwamba basi imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaielewa imani kwa sura hiyo kwa sababu Biblia imetuambia hivyo kwamba ni tunatarajia, ama imani ni kitu ambacho kinatarajiwa, ambacho hakipo, lakini kipo. Hakipo katika ulimwengu wa damu na nyama, ila kipo katika ulimwengu wa roho. Imani ni kitu ambacho kimebeba kitu kisichoonekana kwa macho ya kibinadamu na hakionekani, na hata siku moja imani haitakuja kubeba kitu kinachoonekana kwa macho ya damu na nyama. Kikishavuka mpaka wa rohoni, hakuna imani hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikivuka mpaka wa rohoni, hakuna imani hapo. Kama ni kalamu anataka ninayo pale, nenda kachukue pale. Ikishavuka mpaka wa rohoni, hakuna imani, kwa sababu imani haihusiani na ulimwengu wa damu na nyama, wala haihusiani na kitu kinachoonekana ama kishafikia hatua ya kuonekana. Kishafika hatua ama kishajitokeza katika ulimwengu wa damu na nyama, kikabeba uhalisia wake katika ulimwengu wa damu na nyama, hapo imani haihusiki kabisa kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba imani ni uhakika wa kitu ambacho bado hakijatokea, lakini aidha kimetamkwa ama kimeonekana katika ulimwengu wa roho. Aidha kimetamkwa ama kimeonekana katika ulimwengu wa rohoni. Kwa maana yake ni kwamba hakijavuka mipaka ya ulimwengu wa damu na nyama hata kuweza kuonekana katika uhalisia wake. Aidha kimeonekana kwenye ndoto, kimeonekana njozi, maono, Ama kimesikika kwa sauti, Bwana amesema kuhusu jambo, bado linabeba imani, maana halijabeba uhalisia bado. Mungu anaweza akasema kupitia ndoto, hayo maono, ama kupitia sauti, ama kupitia neno lake, ama kupitia kutafakari, bado anaweza akasema. Na anaposema hilo ni uhakika wa jambo linalokwenda kutokea, lakini halijatokea bado katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo tunaposema imani ni nini, sasa ndio tunaiona kwamba imani ni taraja, taraja la mtu, kitu anachokitarajia mtu, kwa sababu kilichosemwa katika ulimwengu wa rohoni, kilichotamkwa kama nilivyosema, kilichootwa, kilichoonekana kwa maono, kilichosomwa katika Biblia, ama Mungu amesema kwa jinsi yoyote kile ambacho Bwana ametumia akasema, huwa inabeba taraja. Sasa imani ni taraja ambalo, yani taraja la mtu ambapo mtu anatarajia kitu kutokana na kile ambacho amekisikia ama amekiona, hivyo ameambiwa, amesoma. Kwa hiyo anabaki akitarajia. Sasa imani tunaiona sasa ni taraja, kwa sababu imani inatenda kazi ama imekaa katikati ya kusikia na kupokea. Imekaa katikati ya kuona, yani kwa mfano labda Mungu anaonyesha kwenye maono, ndozi hizo, na kupokea, katikati ya kusikia na uhalisia wa damu na nyama. Imani ndio imekaa hapo, na hapo ndipo mahali taraja la mtu limekaa, kwamba hicho ndio kipindi ambacho mtu ana expect, anategemea kupokea kitu. Mama mjamzito anapobeba mimba anaingia kwenye taraja la kupata mtoto, na kwa sababu yule mtoto hamuoni, yuko naye, yuko ndani, lakini hamuoni katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo yeye anabaki akiwa anatarajia, na atabaki akiwa anatarajia mpaka siku ataenda leba. Akishaingia leba akatoka, sasa kuna uhalisia, maana mtoto sasa atamuona katika uhalisia wake. Kwa hiyo pale hakuna tena cha imani wala ni. Kwa hiyo imani ni kipindi kile cha mimba ambacho kuna kitu kinashughulikiwa, kuna kitu kiko kwenye mwendo ama kimeanza mwendo ama kinatakiwa kianze mwendo, kinatakiwa kianze safari yake kutoka kwenye ulimwengu wa rohoni ili liweze kufika katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo hizo ni safari, ama hiyo ni safari. Kwa hiyo mimi ambaye niko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ambaye nilisemeshwa kwa lugha ya rohoni, kwa maana ya kuona ama kusikia ama kwa kuota. Kwa hiyo ninabakia kuwa na taraja kwamba nina mimba sasa, natarajia mtoto atazaliwa. Kwa hiyo yule mtoto namsubiria kwa kipindi sasa. Mama mwenye mimba anakaa miezi 9, anajua ni miezi 9, anakaa. Akishabeba mimba anaanza kuhesabu kwenye kalenda. Hawezi kuhesabu miezi 5 na hawezi kuhesabu miezi 6. Wala hataweza kuhesabu miezi 3. Watu kwamba ngoja nihesabu miezi 3 nitapata mtoto. Huyu mtoto atatoka, miezi 7 atatoka, miezi 8 atatoka, mpaka 9. Kwa hiyo unakuta kuna jinsi tunahesabu, mimi sijui sana, lakini kuna jinsi ambavyo zinahesabiwa mpaka hospitali wanakuambia matarajio yako ama matarajio ya kujifungua kwako yanalengwa hapa. Kwa hiyo unapewa zile expectation days ambazo ndio zinabeba siku zako za kujifungua. Kwa hiyo mama atazurura, atafanya hivi, akishaanza kusogelea pale anaanza kuwa alert, anaanza kuwa makini, kwa sababu anajua saa yoyote, wakati wowote, mahali popote chaweza kutokea jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama anaenda wapi, hata kama kwanza hata kusafiri mtu anakuwa kusafiri hawezi safiri safari ndefu kwa sababu anajua anaweza nikazalia barabarani. Kwa hiyo anakuwa kwenye mazingira ambayo ndio anasogelea kwenda kupokea kile ambacho mimba yake amekuwa ameibeba. Kwa hiyo tunapoiona imani kama taraja la mtu, ni kitu ambacho kinampa mtu kukaa katika mategemeo ambayo yanakwenda kuzaa kitu. Amina. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 24. Nataka niweke tu utangulizi leo. Mstari ule wa 24. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho? Nani anayetarajia kile akionacho? Mstari wa 25 anasema, bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingoja kwa saburi. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa anazungumzia wokovu tulioupokea. Tumeokolewa tukiwa na matarajio. Sasa tunapozungumzia kwamba mtu yeyote aliyeingia ama anayeingia, sijui labda kama kuna mtu hapa ambaye atakuwa alipoingia kwenye wokovu alikuwa anatarajia nini sijui, lakini mimi ninavyoamini ni kwamba kwa sababu mtu anakuwa alihubiriwa, alisikia injili kwa namna moja ama nyingine, whether alikuwa mgonjwa akaponywa, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini kuna neno ama kuna maneno aliyasikia yakagusa moyo wake, akaamua kumpa Yesu maisha. Kwa hiyo huyu mtu aliokolewa kwa tarajio. Sasa lile tarajio, ili basi aweze kuishi katika tarajio hilo, anahitaji saburi. Kunahitajika nini? Saburi. Saburi ni kungojea, ni ile nguvu ya kungojea, kusubiri, kungojea wakati ufike. Ndio nikaanza kuzungumza habari ya mwanamke mwenye mimba, kwamba hakuna mwanamke mwenye mimba anayehesabu kwamba lo, nimpata mimba leo, mimi mimba yangu nataka nizae baada ya miezi 5. Hamna kitu kama hiyo. Ina maana kwamba yeye sasa amepata mimba, anaanza kuhesabu miezi 9. Immediately amejua ana mimba, kichwa yake inaenda kugonga miezi 9. Akienda kwenye kalenda anaenda kugonga miezi 9. Manake ni nini sasa? Akishaangalia miezi 9, kinachofuata sasa yeye kuweza kuishi katika matarajio hayo, anahitajika kuwa na saburi. Saburi ambayo itampa ile miezi 9 ipite vizuri na salama kwake. Kwa nini saburi hiyo itampa yeye kupita salama katika miezi 9? Kwa sababu atajilea, atajitunza, ataishi kwa kanuni za mwanamke mjamzito. Kwa maana jinsi inavyotakiwa mwanamke mjamzito aweze kuishi, basi ndivyo atakavyoishi yeye. Sasa atajitunza, kwa mfano, hata pitapita ovyo sehemu ambapo anadhania kwamba anaweza akateleza akaanguka, maana akianguka anaweza kaharibu mimba. Haya, atakula, diet inabadilika. Labda awe anatapika tapika, na hata kama kutapika pamoja ni sehemu ya diet inabadilika, kwamba aina ya vyakula ambavyo alikuwa anakula vinaanza kufanyaje? Kubadilika. Kwa hiyo anaanza kusikia sio natamani maembe, natamani hiki, natamani. Atakula kula makorokoro yake kwanza mwanzo, structure ikishaanza kujijenga, yani umbile likishaanza kujijenga kule ndani, mwisho anarudi kwenye standard yake ya kawaida. Kwa hiyo anaanza kula vyakula vya kujenga sasa, kwa sababu sasa anamjenga nani? Anajenga kile kiumbe kilichoko ndani, anajenga afya ya yule mtarajiwa sasa, ambaye yeye anatarajia kumtoa. Sasa hawezi kusema tu kwamba mimi sili nafunga mpaka siku ya kujifungua, haiwezekani. Kwanza tu ukiwa mjamzito, hata kwenye kufunga ni wewe mwenyewe ukitaka, lakini unakuwa excuse kwa sababu kuna kiumbe utakuwa labda unamtesa kule ndani. Kwa hiyo unaachwa tu uwe huru, kwa sababu unaweza kuwa unakula si kwa ajili yako, bali sasa unakula kwa ajili ya yule aliyeko kule ndani. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba sisi ambao tumeokolewa na tunapojifunza sasa kuhusu imani kama adui, kama siwezi kuibeba imani kama taraja langu katika kile ninachokingojea ama kilicho mbele yangu, ili nipate saburi ya kuweza kukifikiria, imani anageuka kuwa adui yangu. Kwa nini anageuka kuwa adui yangu? Nitakuwa nilionyeshwa katika ulimwengu wa roho, nitakuwa niliota ndoto, nitakuwa niliona maono, itakuwa Bwana alisema na mimi hata kwa sauti, alisema na mimi hata kupitia neno, alisema na mimi hata kupitia mtumishi wake, alitolea unabii hata kupitia nani. Lakini imani ambaye ndiyo amekaa pale in between ulimwengu wa roho na ulimwengu uhalisia, hatafanya kazi yake katika kile kipindi cha mimba.
Yaani hiyo ni transaction period, ni kipindi cha uhamisho ama cha kuhamisha kitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kukipeleka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na ili kifike kwenye ulimwengu wa damu na nyama kuna kanuni, ndio maana ninatoa mifano ya wanawake wenye mimba. Kuna kanuni ambazo zitanihitaji mimi sasa niweze kuziishi, ili kwa mimi kuziishi imani ndio itakuwa yani itakuwa nawezesha imani iweze kutembea. Imani kutembea sasa ni ule uweza nitakaokuwa ninaupokea wa kuniwezesha mimi kupita katika hilo hata kama mazingira hayaruhusu. Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Ninaweza nikawa kuna mahali Mungu ananipeleka. Ameshasema kwamba ni wewe, tumchukue mfano Yeremia. Yeremia akaambiwa mwanzoni kwamba wewe nimekuita utakwenda kubomoa, utaharibu misingi ya shetani katika nyumba yangu, katika taifa langu, alafu utajenga. Alafu utafanya nini? Utajenga. Aha. Ile sasa imesemwa, lakini sasa kulikuwa na kipindi ambacho kile kitu kiweze kuja kufikia udhihirisho wa kubomolewa kilichotakiwa kubomolewa katika ulimwengu wa damu na nyama na kujengwa kilichotakiwa kujengwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa katika kipindi kile cha katikati inategemea nitakuwa napita katika nini, nitakuwa niko kwenye hali gani, nitakuwa naonekana vipi, lakini la msingi ni kwamba mimi ndiyo ninayehusika kuisababisha imani itembee, ifanye kazi yake, iwe kwenye mwendo, kwa sababu imani ndio imebeba lile taraja langu, ninachokitarajia ndio imebeba. Kwa maana hiyo ni kwamba mimi mwanamke ambaye niliyebeba nina mimba, nisipoweza kutambua kwamba natakiwa kuishi vipi katika kipindi hiki ambacho nina mimba, mimi mwenyewe tu nitamtoa yule mtoto katikati. Yaani nitakuwa careless kiasi ambacho yule mtoto ataharibika kwa namna nyingine ama kwa namna yoyote ile. Kwa maana yake ni kwamba sikuwa makini, aidha sikutambua nini natakiwa kufanya, ama vyovyote vile, ama kwa kutaka kwangu, kwa ujeuri wangu, kwa vyovyote vile, lakini nita abort, yani nitatoa ile mimba, mimba itaondoka. Sasa mimba ikishaondoka, mimi nimesababisha imani asifike mwisho wa safari yake katika kile alichokuwa amebeba. Kwa hiyo ninapokuwa nimekiondoa kwangu, kinarudi kule kilichotakiwa kwenda, kilichotoka, kulikotoka, kinarudi kule, na imani anaenda kutoa taarifa, hatukufika safari, kuna hiki na hiki kilitokea, basi imebidi turudie wapi? Njiani. Na mimi huku duniani nimekaa, nasema mwaka fulani Mungu alinionyesha hiki na hiki, mwaka fulani Mungu alisema hivi na hivi na hivi, kumbe mimba ilishatoka siku nyingi, hamna tena hicho kitu. Unabaki kusubiria nini? Hewa. Kwa sababu kanuni za kuishi ili hilo liweze kufikia zilikushinda ama zilinishinda wakati huo. Yamkini sikuwa na ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo nabakia nikiishi na kutazamia kitu ambacho hakitakaa kije kikatokea kamwe. Kamwe. Labda ni upate ufahamu, nirudi kwake tena Mungu. Kama ndio atakirudisha, basi hiyo inakuwa ni awamu nyingine ya pili. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania. Kwa hiyo tunaposema imani, hatuzungumzi imani ama hatujifunzi imani. Imani sio ile, siku zote huwa nafikiri darasani ndio nimekuwa nikisema sana. Imani sio ile ya kusubiria kwamba ati Mungu atanipa hela, Mungu atanipa mkate, hiyo sio imani ambayo sisi kanisa tunatakiwa kusimama nayo. Hiyo ni imani ambayo ulimwengu ama walimwengu ndio wanaishi nayo. Kwa sababu hata watu ambao hawajaokoka bado wana imani kwamba Mungu atawatunza na anawatunza. Wana imani watafanikiwa kwenye kazi zao na wanafanikiwa. Wana imani hiyo na wanafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni imani ambayo tunaita ni general, ni imani ya inayowahusu wale uumbaji wake Mungu. Lakini kuna imani ya kanisa. Sasa imani ya kanisa ndiyo hii ambayo tunaojifunza, ambayo ndiyo inaofanya vitu vinatolewa katika ile unasema supernatural, katika kwenye, yani inatolewa mahali ambapo kisichoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, alafu kije kikaonekane katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio imani ambayo kanisa linatakiwa kukana. Lakini sasa kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokufahamu, Tunaishi katika imani ya ulimwengu. Sisi tunaishi katika imani hiyo, lakini tunatakiwa tuvuke kwenye hicho kiwango, tuingie katika imani inayotakiwa kulibeba kanisa la Kristo. Kwa sababu tukiingia katika imani hiyo ndipo ambapo tutaweza kuishi katika kile kiwango ambacho Kristo Yesu alipoleta wokovu alitarajia tuishi. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tuliokolewa tukiwa na tarajio. Tulikuwa na taraja, kwa sababu taraja lile lilijengwa wakati wokovu ukiwa unatengenezwa, na tarajio hilo liliachiliwa wakati wokovu unaletwa kwetu. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu alileta kwetu, hakuleta kitu ambacho hakijakamilika. Alileta kitu ambacho kimeshakamilika, kiko ni tayari, ile wanasema ready made. Hauhitaji kukiingiza jikoni, bali unatakiwa ukichukue ili kianze kutenda kazi ndani yangu. Na ili niweze kukichukua sasa nahitaji ufahamu. Ufahamu ndio natakiwa niwe nao. Na Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na shetani kama, sikilizeni niwaambie kanisa, shetani ni mjanja, pamoja na kwamba ni mjinga, lakini ni mjanja sana. Ni mjanja kwa maana kwamba kuna vitu hivi vitu ninavyosema na nyinyi ni vitu ambavyo ukienda kuviweka kazini, maisha yako yatakuwa kama yalivyo, yatahama, yataingia kwenye kiwango chengine bila jasho lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali yataingia kwa sababu kuna damu ilimwagika pale Calvary. Yataingia kwa sababu kuna mtu alisimama kwa ajili yako. Yataingia kwa sababu kuna mtu ambaye alikuletea. Kuna wimbo na uimbaga, siimbi, nafundishaga nikiwa na wimbo. Anasema nilikuletea bure. Nilikupa wewe damu ya moyoni. Sema nilikuletea bure. Sasa kama alituletea bure, akasema uzima, afya, vyote tumeletewa bure. Kwa nini tuna struggle kuvipata tena? Kwa nini tuna struggle kuvipata? Kwa nini tunahangaika kuvipata? Kwa sababu kuna mahali ambapo shetani ametushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana na mapepo mengine madogo madogo, hao wachana nao. Kuna mahali ambapo shetani ameshikilia kanisa, na kanisa likiweza kuondoka, ni hatua nyingi, sio hatua moja. Mungu ametupa neema, hata anatufunulia haya machache, 1, 2, 3, ataenda na sisi na neema yake itatosha kwetu. Kuna mahali shetani anashikilia kanisa na anajua kabisa kwa hapa niliposhikilia kanisa, hata kanisa likafurukuta vipi haliwezi kufika kwenye kile kiwango. Kuna kiwango ambacho natamani nikielezee, lakini sioni kama tuna ufahamu huo wa kufikia hapa. Na shetani mwana akasema na mimi, akasema hivi, shetani amewaaminisha watu na anaendelea kuwaaminisha wanadamu ili wanadamu wajenge imani yao kwenye vitu ambavyo ni vya muda. Ila anatumia huo ujanja wake kutufanya sisi tujenge imani yetu hapo, wakati yeye anajua kabisa tunajenga imani yetu kwenye hewa. Kwa hiyo sasa anaondoa, sasa kanisa likajitumbukiza na huko nako. Kwa hiyo sasa kanisa badala ya kujenga msingi wa imani yake mahali ambapo ni pa kudumu ama kwenye eneo ambalo ni la kudumu, kanisa na sisi tumehama huko, tunajenga imani yetu mahali ambapo kwenye hewa. Lakini sio kwamba ni sisi tumetaka, ni kwa sababu kuna mahali shetani amekuja akaziba, na alipoziba hatuoni ng'ambo ya pili. Na kwa sababu hatuoni ng'ambo ya pili, inakuwa ngumu kwa mtu kujenga imani mahali ambapo haoni. Kwa hiyo sasa mtu haoni. Sizungumzi kuona maono haya ambayo kila mtu anasema anaona maono na wenye kuota ndoto. Sizungumzi hayo. Hayo tunalala usiku tunaota. Hayo tunakuwa tunaona maono, tunaona ya waziwazi, tunaona tunayaona. Sizungumzi hayo. Ninazungumza kuona maono, kwa maana kuona upande wa pili ule ambao ndio kanisa linatakiwa liishi hivyo hapa duniani. Ambapo leo tunaona kabisa kwamba, sitasema kwamba kanisa tunaishi chini ya kiwango. Kanisa tunaishi mahali ambapo sio kwetu. Maana nikisema tunaishi chini ya kiwango ina maana tuko kwenyewe, lakini tuko chini ya kiwango. Lakini hatuko mahali tunakotakiwa kuwa. Ninaendelea kumwelewa Mungu kwa ile kazi aliyokuwa amenipa kufanya.
Aliyosema miaka 30 imepita kwamba rudisha kanisa langu kwenye nafasi yake. Na wakati huo anasema sasa si kila mtu ameokoka mimi namrudisha wapi? Si ameokoka ananena kwa lugha, anahubiri, ana hivyo, anaimba. Sasa mimi namrudisha wapi? Ilikuwa ni lugha ngumu kuielewa. Lakini imebidi aende na mimi akinifundisha. Anaponifundisha na mimi ndio nafunguliwa. Kwa hiyo anaponifungua mimi ndio na mimi nayaleta kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mimi nayaleta. Kwa hiyo anaendelea akinifunulia, akinionyesha ni wapi ambapo kanisa limeshikiliwa, likaondolewa kwenye mahali. Kwa maana hiyo ni kwamba kanisa linaishi lakini liko nje ya mahali ambapo lilitakiwa kuwa. Na kwa sababu hiyo sasa ni ngumu, anasema ni ngumu kuniona. Yaani sio jamani, wenye punda alimuona malaika. Sasa mwanadamu hata ambaye hajaokoka sana anaweza kumuona tu. Kwa hiyo sio issue kusema tu kwamba unaona sio nini, unaona, hiyo sio issue. Haya ni maono ya kawaida kabisa, hata wenye dhambi wanaona. Kuna mtu mimi aliokoka ambaye alienda guest na girlfriend wake, na Yesu akashangaa, yeye anashangaa shangaa ndo anataka kuandaa wafanye mambo, anashangaa vop, Yesu kamsimamia pale. Mbona alifunga suruali zipo akakimbia akamwacha yule mwanamke guest house. Maana yule mwanamke hakumuona Yesu, yeye ndo alimuona Yesu. Ni ile ya Paulo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Paulo aliokolewaje? Si ni Yesu alimtokea njiani va? Yeye akiwa anaenda kuua mtenda dhambi, akiwa anaenda kuua, ashaua na anaenda kuua. Lakini Yesu alitokea. Kwa hiyo achana na hiyo. Hiyo ni hata mwenye dhambi anaonekana, Yesu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho kanisa tunatakiwa kukiona, ambacho hatuwezi kuona unless tumeingia mahali husika. Na tukiingia mahali husika, ndio hapo kwenye nafasi yetu sasa. Tukiingia mahali hapo, sitatakiwa kufunga na kuomba ndio nimuone Yesu. Unaweza usinielewe leo, lakini wewe chukua masomo kayafanyie kazi. Sitatakiwa kufunga na kuomba ndio nimuone Yesu, bali kwa sababu kituo chake kitakuwa kimekaa mahali pake, ni eneo lake la matembezi yake, na atakapokuja nitamuona. Atakapokuja kwenye eneo hilo nitamuona. Kwani Adamu ilikuwaje? Si alikuwa anashuka Bwana na kaa nao anazungumza nao walipokuwa kwenye eneo husika. Walipoondoka kwenye eneo husika, alipokuja kwani walimuona? Si hawakumuona, wakasikia sauti. Wakaambia tumejificha. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwepo eneo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, kuna jinsi ambavyo natakiwa niwe mahali ambapo ninapotakiwa kuwa. Kwa hiyo kama kanisa lingepata ufahamu huu, wala tusinge struggle na mambo mengine. Nasema hivi, yani mimi nasema kama mimi ndo ningekuwa watu wengine, ningefunga ukurasa wa kila kitu ninachotafuta, nikakitafuta hichi ninachosema na wewe leo. Kwa sababu nikikipata hicho, nimepata kila kitu. Nikikaa kwenye nafasi yangu, nimepata kila kitu. Kwa sababu Adamu na Hawa walipoondoka kwenye nafasi yao, chakula walikipata kwa taabu. Na kanisa, kwa sababu hatuko kwenye nafasi yetu, hata chakula ambacho ni haki yetu tukipata kwa taabu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Mlaze tu hapo chini, atulie tu kwa Yesu. Bwana yuko kazini tena kwa kiwango kingine. Kuhama mahali ambapo tupo, tunahitaji ufahamu. Na kitu ambacho shetani amefanya, amekamata ufahamu. Shetani amekamata ufahamu. Alafu anakuja kuchezea watu, anakuambia babu yako ndo alikuroga, sio shangazi yako alikuroga. Wachana na hao, kabla hajakuroga alichukua ufahamu kwanza. Na utaka ufahamu wangu kwanza. Alichukua ufahamu wangu kwanza, ndiposa aje akanichezee danadana. Akiniambia fulani ameniroga nitengeneze uadui. Akiniambia fulani sio nitengeneze uadui. Akiniambia una moyo wa kutazama vibaya nitengeneze uadui. Lakini ninapokuwa niko pale mahali ninapotakiwa kuwa, sitawaona hao. Bwana akamwambia Musa, waambie hao wa Misri wanaowaona leo hawatawaona tena. Walikuwa wakiwaona kwa sababu walikuwa kwenye nchi yao, lakini nimewatoa, hawatawaona tena. Na ikawa hivyo. Maana kila watakapojaribu kukufuatilia, kwa sababu umekaa mahali ambapo ni husika, maji ya bahari ya Shamu yaliyopinduliwa na kuwaangamiza yatawaangamiza kabla hawajakufikia. Sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Na hata kama Watafika, watafika, hata kama atakudhulumu, hata kama atakutenda vibaya, lakini ni Mungu amemweka kwa akiba yake. Wakati wako utakapofika atamtenda anavyotaka kumtenda, kwa sababu ni yeye atakuwa amemfanya moyo wake uwe mgumu kwa kusudi lake. Hautahangaika na wanadamu, hautakimbizana na wanadamu. Lakini leo kama kanisa tunakimbizana, tunasumbuana, sijui huyu nini. Mimi huwa sitaki kabisa kusikia. Na watu wengine wanafikiri mimi sio mjeuri. Naijua nafasi yangu, najua mahali ninapotakiwa kukaa. Sasa ninapoona unataka kuniletea za kule Misri, ndio nataka kuniletea huku, nasema huku hakuingiaje hivyo vitu. Tayari naanza kuona kama kuna hali fulani inapinduka pinduka ndani yangu, nasema wewe hapo hapo ulipofikia naishia hapo hapo, maana huku haivuki.